Leo nimetembelea Mbande mtaa wa Ruvu, kuja kuwaletea nyumba hii. Kama mnavyoona location, kama mnavyoona hawa majirani. Nyumba hii ina vyumba vinne. Kama unavyoona nyumba hii ina vyumba vinne, vyumba vinne vya kulala, sitting room, chumba kimoja master na public. Vyumba vinne vya kulala, chumba kimoja master, public. Mazingira ya nyumba kama unavyoona, nyumba ni mpya kabisa, mtu kaamua kujenga, sasa mambo yake yamekaa tofauti, anaamua kuiuza ili ya maisha mengine yaendelee.
Sisi ngoja tuombe, wewe nyingine sawa tu, lakini tuwekee. Tunaingia tu na Njijo kweli iliyoandikwa pale sitoisahau hiyo njijo. Ndio maana nikamwambia nitakuja kuifuatilia ile niipate maana yake. Hiyo njinjo jina lake nitakuja nilifuatilie. Itakuwa ndio maana.
Kinjo kwanza kikijiji.
Eh, kijiji alafu ina jina nyingine tena maana eh.
Na maana yake ya kijiji, yaani ya kilugha ya Kiswahili yani.
Naam, uko hapo serikali ya mtaa? Hauwezi kuwa frame 8 hapo? Haya, nakufuata hapo.